Arrahmani Arrahim. Wanazuoni wakasema neno Arrahman ni masdarul aqli. Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'ai rabbika ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Zakaria anamwomba Mwenyezi Mungu ampe rahma. Arrahmani Arrahim. Qala Zakaria akasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, e Mola wangu, anna yakunu li ghulamun, nitapataje mimi mtoto? Wa kanat imraati aqiran, hali ya kuwa mke wangu ni tasa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida wa hiya salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nara lil'asina walau kana sharifan qurashia. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنان بالنعام الجسام. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezesha leo tumo ndani ya siku ya nne ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu, mwaka 1444 Hijria, mwaka 1444 Hijria, sawa na mwaka 2023 Miladia. Walillahi alhamdu. Jana tulisema kwamba walau tupate aya mbili ndani ya surat Al-Fatiha, lakini tumetumia aya moja. Tahamaki saa 12 imefika, muda wetu wa darsa ukawa umeisha. Kwa nini mwaka huu tumeamua kusoma sura hizi za chini huku, kuanzia suratul Fatiha mpaka hapo ambapo tutakapojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lengo na madhumuni, watu wengi tunaifahamu suratul Fatiha. Kwa hiyo tumeonelea tuanze huku chini ili twende pamoja. Hata imamu akisoma suratul Fatiha, basi yule muumini yule ajue kwamba hii sura hii inasema jambo fulani. Naeleweka vizuri eh?
Ndio malengo hayo. Tumekuwa miaka yote tunasoma sura za mbali kabisa, Taha, Maryam, wahaluma jara, lakini siamini kwamba natija inapatikana sana, kwa sababu sura nyingi za juu kule watu wengi hawazifahamu. Kwa hiyo tumeteremka chini huku tupate faida, twende pamoja inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi. Tulianza jana Suratul Fatiha aya ya kwanza inayosema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabisa taarifu ya sura hii. Sura hii ina majina mengi. Hii alhamdu hii ina majina mengi. Moja katika majina yake imeitwa Sab'u min al-mathani. Moja katika majina ya Suratul Fatiha inaitwa As-sab'u min al-mathani, yani ni sura yenye sifa saba. Hii alhamdu. Lakini pia moja katika majina yake imeitwa ni Suratul Hamdi, ni sura ambayo ndanimwe kuna shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia alhamdu hii imeitwa ni Ummul Qur'ani. Alhamdu imeitwa Ummul Qur'an, ndiye mama wa Qur'an. Na ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pia Mtume kwamba alhamdu ndiyo Ummul Qur'an, ndiyo mama wa Qur'an. Na akasema suratu Yasin ni mukhul Qur'an, ndiyo ubongo wa Qur'an. Lakini pia ikaitwa Suratul Fatiha. Hii alhamdu. Walillahi alhamdu, jana tumesoma aya moja, alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba sifa zote njema zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote sifa zote ambazo zinatoka ndani ya ndimi zetu zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema almustahiqu bilhamdi huwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watu waelewe kwamba anayestahiki kushukuriwa si mwingine bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukasema Rabbil alamin, Rabbil alamin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlezi wa malimwengu yote, ndiye mlezi wa kila ambacho kimo duniani, ardhini na mbinguni. Mlezi wake ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo sawa kwa Waislamu? Tupo sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemiliki kila kitu mbinguni, lakini pia na ardhini. Ndiyo maana anastahiki kushukuriwa. Jana tulieleza baadhi Ya malimwengu ambayo yanapatikana ndani ya dunia hii. Tukasema, tukazungumza ulimwengu wa wadudu, tukazungumza ulimwengu wa wanyama. Lengo tumeweka adila hizi ni kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Rabbil Alamin. Yaani watu wajue hivyo kwamba hakuna mlezi mwingine, hakuna mmiliki mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila kilichomo mbinguni na ardhini matarajio yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si vingine. Yaani hata wale wadudu mnaona watambaa wale kama nyoka, nge, sijui vitu gani, nao pia utaratibu mzima wa maisha yao upo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Yaani mkiona nyoka watembea, wale tandu wale, mpangilio na mfumo wa maisha yao ni kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mzee Kasim upo?
Nipo baba.
Haya. Mwenyezi Mungu anayathibitisha haya katika surati Hud aya ya 6. Anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hakuna mnyama yeyote ambaye anayetambaa katika ardhi hii isipokuwa riziki yake yatoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tupote. Mungu anasema haya katika surati Hud aya 6 kwamba mdudu yoyote anayetambaa basi pia naye riziki yake ipo chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua makao ya huyo mdudu anayetambaa. Kama ni nyoka ataishi wapi, katika shimo gani, ili awe salama, yeye asidhuriwe na yeye pia asiwadhuru watu. Taratibu huu ameweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha, Mungu ndio anajua makao ya wadudu hao, wanaishi vipi, utaratibu wao ukoje, wanakula nini. Basi si kazi yako, ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eleka vizuri. Wa mustaudaaha, lakini pia hata yale mapito yao yale ni utaratibu mzima ambao wamepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu akasema kullun kullun fi kitabin mubin, kila kitu, mipangilio yote na utaratibu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameueleza ndani ya Qur'an. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Rabbul Alamin.
Kiumbe unachokijua na kile ambacho ukijui, mmiliki wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmani Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa rehma zake hapa duniani, lakini pia atatoa pia rehma zake akhera. Tupote au nimekuacheni?
Hapana, tuko pamoja Sheikh.
Anasema Ar-Rahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu anatoa rehma zake hapa duniani, lakini pia atatoa rehma zake pia akhera. Ay kathiru rahma liibadihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehma kwa waja wake. Wanazuoni wakasema neno Ar-Rahman ni masdarul aqli. Neno Ar-Rahman ni masdarul aqli, ni msingi ambao unaosimamiwa na akili. Ar-Rahman. Mwanadamu hawezi kunufaika na rahma isipokuwa kwanza akili yake ihusike. Naomba twende vizuri, tuelewane kidogo, mnisikize kwa kina sana. Mwanadamu hawezi kunufaika na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwanza akili yake ihusike. Kwa nini ihusike? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia rehma nyingi sana, lakini ili unufaike na rehma hizo akili yako ihusike, ndipo utakaponufaika na rehma hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wakasema hii Ar-Rahman ni masdarul aqli, ni msingi unaosimamiwa na akili. Ili tuende pamoja, hebu nitoe mifano. Kuna watu wanapata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawajui kama wana rehma za Mungu. Sawa? Yawezekana mtu akawa na rehma ya Mungu lakini hajui kwamba kumbe yeye ana rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajui. Kuwa na akili ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ukishakuwa na akili na ile akili ukaweza kuitumia vilivyo, basi una rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema Ar-Rahmani Rahim, ay kathiru rahma liibadihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutoa rehema nyingi sana kwa waja wake, japo wao hawajui kwamba wanazo rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nitazieleza baadhi. Nimesema kwanza akili.
Akili ni rehema, eh? Kuna watu ambao hawana akili, akili zao zimesharuka, zimetoka. Leo mnawaona barabarani wanapita wametembea bila nguo, mnawaona hamwaoni?
Tunawaona shekhe, tunawaona shekhe,
Naam. Kuna watu wanaishi wanakula majalalani na wanalala kwenye majalala ya taka, mnawaona hamwaoni?
wapo shekhe.
Ninyi mnaoishi katika majumba yenu, mnakula vizuri, mnalala pazuri, mnakunywa vizuri, maji hamnywi mpaka muweke otagadi ama mchemshe. Hii ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyefahamu afahamu hilo. Tupote. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwa mzima, huokoti makopo, hulali nje, huli majalalani, unayo rehema ya Mungu japo wewe hujui. Shimeka zuri. Lakini mfano wa pili, hata mtoto pia ni rehema kwa Mungu. Kupata mtoto si mapambo duniani, hapana. Ukimwona mtu kajaliwa mtoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe wa kike ama wa kiume ama wote wawili, basi huyu ana rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akili yako inatakiwa ihusike. Huyu mtoto utamtumiaje, utamleaje ili uje unufaike na rehema hiyo ulipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu leo wanapata watoto hawawatunzi, hawawalei kimaadili, hawafundishi dini. Huyu hawezi kunufaika na rehema hii kwa sababu hakujua maskini kwamba mtoto ni rehema. Tupo wote? Ni watu wangapi leo mnawaona, mnawasikia wanakwenda mpaka waganga kutafuta watoto? Kweli si kweli?
Ni kweli.
Wanajua umuhimu wa watoto, kwamba mtoto ni rehema. Ndio sawa. Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wasalam, katika ujana wake wote Mwenyezi Mungu hakumpa mtoto. Nabiullahi Zakaria katika ujana wake wote hakujaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata mtoto, mpaka amezeeka, amechoka. Zipo riwaya mbalimbali. Riwaya zingine zasema kwamba mkewe kafika miaka 84, yeye ana miaka 100 na kitu, hajapata mtoto, lakini bado anatamani naye Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto. Ni rahma, sio rahma? Naam. Mwenyezi Mungu anaeleza haya ndani ya Qur'ani katika suratu Maryam aya 6. Zakaria alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'ai rabbika shaqiya. Suratu Maryam imeanzia aya pili hapo. Zakaria nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu Lakini anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, e Mola wangu, inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. E Mungu, nikijiangalia nimekwisha kuwa mtu mzima, mifupa yangu imechoka, lakini kichwa changu kinameremeta kwa mvi namna hii. Sijapata mtoto ya Rabbi. Yani nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona sasa umri unakwisha, hajajaaliwa mtoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwomba Mungu ampe mtoto. Ni rahma, sio rahma?
Ni rehema.
Lakini fika mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwita Zakaria, anamfariji Zakaria. Allah anasema, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Kauli hii ya Mungu, pamoja kwamba Zakaria kaomba mtoto kwa Mungu, lakini anashtuliwa na kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwita ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, kwa hakika tunakupa bishara njema, usio na hofu wala usio na wasiwasi, kuwa na amani. Nubashiruka bighulamin, tunakupa habari kwamba utapata mtoto wa kiume, ismuhu Yahya, mtoto huyo atakuwa jina lake ni Yahya. Na kweli alimzaa mtoto akiitwa Yahya, anaitwa Yahya ibn Zakaria. Eleka vizuri, msilale. Maalim Uthman, haya, msilale bwana.
Hatulali shekhe.
Anasema ya Zakaria, ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tunakupa habari utapata mtoto tena wa kiume. Halafu jina akachagua Mungu kabisa kwamba mtoto huyo jina lake atakuwa ni Yahya. Alafu Mungu anamwambia Zakaria, walam naj'al lahu min qablu samia, jina hilo la Yahya hatujamwita mtu yeyote, mwanao ndio atakuwa mtu wa kwanza kuitwa Yahya. Tazama eh? Yani Yahya jina kachaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anamuahidi, anampa miadi, inna nubashiruka bighulamin, kwa hakika sisi tunakubashiria kwamba utapata mtoto ismuhu Yahya, huyo mtoto jina lake atakuwa akiitwa Yahya. Lakini lam naj'al lahu min qablu samia, jina hilo hajaitwa mtu yeyote. Sawa? Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu ampe rahma, Arrahmani Rahim.
Miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumesema ni mtoto. Zakaria anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe rahma ambayo ni nani? Ni mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamthibitishia Zakaria kwamba utapata mtoto wa kiume, jina lake atakuwa anaitwa Yahya. Zakaria akashtuka, akaona hii habari inakuwaje tena? Hivi nitazaa kweli? Qala Zakaria akasema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, e Mola wangu, anna yakunu li ghulamun, nitapataje mimi mtoto? Wa kanat imraati aqiran, hali ya kuwa mke wangu ni tasa, kwa miaka yote hiyo hajazaa, hajazaa leo. Waqad balagtu min alkibari itiyan, lakini pia mimi Zakaria nimeshafikia umri wa utu uzima kabisa, nawezaje kushughulika na huyu mke wangu akapata ujauzito hali ya kuwa ujanani tulishindwa, ilishindikana, inakuwaje? Nataka tauhidi hali ya juu, eh? Si ndivyo? Nataka tauhidi ya hali ya juu sana. Akaambiwa, qala, asema kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin, asema Mola wako anasema jambo hili sio kubwa. Mwenyezi Mungu anasema jambo hili la kumpa Zakaria uwezo wa kumzalisha mke wake, Allah asema huwa alayya hayyin, jambo hili kwangu jepesi sana, wala si kubwa na wala si zito. Allah anasema waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'an, wewe Zakaria nimekuumba kabla ya hapo ulikuwa si lolote wala chochote, lakini kwa uwezo wangu nilikuumba mwanadamu na ukapata jina Zakaria na unabii ukapewa. Kwa jambo hilo wewe kupata mtoto sio kubwa.
Mwenye simu azime jamani.
Tunaomba wale wenye simu wale wazime simu zao, eh?
Naam.
Itakuwa ndio ungwana sana, maana tunasoma Qur'ani humu na tuko msikitini. Wale wenye simu tunawaomba kwa heshima kubwa sana wazime simu zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumthibitishia Zakaria kwamba atapata rahma ambaye ni mtoto, eh? Si ndivyo?
Naam.
Zakaria akaomba dalili. Maana dalili hamuombe mashehe tu, kumbe hata manabii pia walitaka dalili kwa Mungu. Sawa? Si ndivyo tulivyo sisi? Ukisoma aya, shekhe una dalili hapo? Sawa? Ataka dalili, shekhe una dalili hapo? Anaomba dalili, muumini aomba dalili. Alafu hata tabatiada haijui, lakini anaomba dalili. Zakaria anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ij'alli ayatan, e Mwenyezi Mungu naomba dalili ili nikiziona dalili hizo nijue sasa naelekea kupata mtoto. Tumswalie Mtume. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Aambia Rabbi, Ij'al li ayatan, e Mwenyezi Mungu nipe dalili, kwa dalili hiyo nikiona najua sasa naelekea kupata mtoto. Mungu akamwambia Zakaria, ayatuka, dalili yako, alla tukallima nnasa thalatha layalin sawia. Hautakuwa na uwezo wa kuzungumza na watu kwa muda wa siku tatu. Sawa? Hautakuwa na uwezo wa kuzungumza na watu kwa muda wa siku tatu. Na hizo siku tatu hautakuwa mwenye maradhi, labda ni mgonjwa, utakuwa bukheri wa afi, lakini hutaweza kuzungumza na watu kwa muda wa siku tatu. Ukiona umeshindwa kuongea na watu siku tatu, ujue dalili ya kupata mtoto imefika. Sema la ilaha illallah. Huku nisende sana huku. Huku nisende sana, rudi kwenye tafsiri yetu. Iko hivyo. Kwa hiyo Zakaria alayhi salatu wasalam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtoto, akiamini kwamba mtoto ni rahma. Tena alimwambia Mungu, mimi na wasiwasi sasa, mimi na familia naacha huko, mke wangu na hivi na hivi, nikifa leo nani atakayeangalia familia yangu? Sina mrithi, naomba Allah unijalie nipate mrithi. Maana mtoto ni mrithi, eh? Si ndivyo? Lakini mtoto mwenyewe awe kwa njia halali. Akiwa kwa njia haramu sio mrithi huyo. Tupote.
Naam.
Nukta hii mmeelewa mjaelewa? Kwa maana mtoto wa nje ya ndoa hakurithi, ndio sheria iko, eh? Kwa tuombeni Mungu atupe watoto kama rehma, lakini watoto wapatikane katika njia ya halali. Mzee Kasim, upo?
Naam. Nipo baba.
Haya.
Nipo shekhe wangu.
Inshallah. Kwa hiyo Allah anasema Ar-Rahman Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa rehma hapa duniani, lakini anatoa pia akhira. Kwa tumesema hii Rahman ni kitu cha kuzingatia sana. Tumeambiwa ni masdar al-aqli, ni msingi unaosimamiwa na akili. Kwa akili, ili akili ya mwanadamu ikae sawa sawa, lazima ipate uwezo wa ilmu. Sasa rahma nyingine hiyo, ilmu pia ni rahma kubwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe kama una ilmu na ukiamini kabisa mimi na ilmu, basi mshukuru Mungu sana, umepata rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Endapo unaweza ukafanya mambo yako ukapewa rehema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, edha ya mtoto au kitu kingine, lazima kitembee biwasitati ilmi,